Mabwana tunakuabudu.
Bwana wa mabwana tunakuabudu,
Bwana wa mabwana tunakuabudu.
tunakuabudu,
Tunakuabudu.
tunakuabudu,
Tunakuabudu.
tunakuheshimu.
Tunakuheshimu. Pigie Bwana makofi, tumshangilie kwa makofi. Tumshangilie kwa makofi Bwana Yesu. Tumshangilie, tumshangilie. Tumuinue juu. Tumuinue juu. Tumuinue juu, tumuinue. Huyu Yesu ni yeye ametupa uhai. Leo hii tunamuinua. Hakuna mwingine kama yeye. Oh, shatalaba. Nitamwimbia Yesu kwa kuwa yeye ameniona. Nitamwimbia Yesu kwa kuwa yeye ameniona. Nitamwimbia Yesu kwa kuwa yeye ameniona.
Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona.
Nitamwimbia Bwana Yesu kwa kuwa yeye ameniona. Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona.
Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona.
Nitamwimbia Bwana Yesu kwa kuwa yeye ameniokoa. Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Nitamwinua Yesu kwa kuwa yeye ameniona.
Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona.
Nitamwabudu Yesu kwa kuwa yeye ameniona. Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Nitachezea Yesu kwa kuwa yeye ameniona. Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Nitamwabudu Bwana kwa kuwa yeye ameniona.
Nitamwimbia Bwana
Kwa kuwa yeye. Shangilia Bwana Yesu, tumshangilie maana tuko hai leo.
Amen.
Ametupa uhai, tumshangilie, tumwabudu, maana ni yeye.
Shangilia Bwana Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Shangilia Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Shangilia Yesu anaweza.
Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza.
Shangilia Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Shangilia Yesu anaponya. Yesu anaponya. Yesu anaponya. Yesu anaponya. Shangilia Yesu anaponya. Yesu anaponya. Yesu anaponya. Yesu anaponya. Shangilia Yesu abadilisha. Yesu abadilisha. Yesu abadilisha. Yesu abadilisha. Shangilia Yesu ainua. Yesu ainua. Yesu ainua. Yesu ainua. Shangilia Yesu asamehe. Yesu asamehe. Yesu asamehe. Yesu asamehe. Shangilia Yesu asamehe. Yesu asamehe. Yesu asamehe. Yesu asamehe. Shangilia Yesu asamehe. Yesu asamehe. Yesu asamehe. Yesu asamehe. Shangilia Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Ruka ukishangilia Yesu, ni kwa sababu ni yeye peke yake anasamea, anakomboa, anaponya. Mshangilie Yesu, shangilie Yesu. Shapatapakatalaba. Shangilia Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza. Shangilia Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza. Shangilia Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza. Shangilia Yesu akomboa, Yesu akomboa, Yesu akomboa, Yesu akomboa. Shangilia Yesu akomboa, Yesu akomboa, Yesu akomboa, Yesu akomboa. Shangilia Yesu asamea, Yesu asamea, Yesu asamea, Yesu asamea. Shangilia Yesu anaponya, Yesu anaponya, Yesu anaponya, Yesu anaponya. Shangilia Yesu wa huruma, Yesu wa huruma, Yesu wa huruma, Yesu wa huruma. Shangilia Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza. Shangilia Yesu anaweza yote, Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza. Sasa tumpigie Yesu makofi, tumshangilie Yesu, maana ni yeye ametupa uhai, ni yeye, hakuna mwingine kama yeye. Father, we honor you. Thank you, Adonai. Asante Bwana, asante Yesu, asante Baba, ni wewe tunakutukuza, tunakuinua. Asante Bwana, maana hakuna mwingine kama wewe. Ni wewe tu unastahili kuinuliwa, unastahili kuabudiwa. Ni wewe Bwana, ni wewe Yesu. We honor you, Jesus. We honor you, Jesus. We give you glory. Receive the glory, Lord. Receive the glory. Receive the honor, Jesus. Receive the honor. Receive the honor, Jesus. Maana ni yako Baba. Utukufu, sifa hizi zote ni zako Baba, tunakurejeshea Baba, tunakurejeshea. Sifa zote ni zako Baba, tunakurejeshea Baba, tunakurejeshea Baba, tunakurejeshea. Receive the honor, Lord. Receive the honor, Lord. Receive the glory. Receive the glory. Receive the glory. Receive the glory. The glory belongs to you. The glory belongs to you. The glory belongs to you. Sifa hizi zote ni zako, ni Zako Bwana, ni zako Yesu. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Abba Father, we humble before you, God. Thank you, my Father, my God, because of those all, Jehovah God, that you have gathered here today. Father, thank you for those who are watching in our Facebook page. Abba Father, you love them. Abba Father, I'm just a vessel. Oh God, you are the owner, God, of your word. Oh Lord, use me, my Father God, to glorify your name. Father, I humble before you, God. Baba, ninashuka ili uinuliwe, napotea ili upatikane Bwana. Mungu wangu, tenda makusudi yako Bwana kwa ajili ya watu wako, kwa ajili ya neno lako. Baba, ni wewe tu, tenda Yesu jinsi upendavyo, na kutukuza na kuinua. Asante Baba, asante Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Kila mmoja aseme amina. Sema amina kubwa, amina kubwa. Thank you, Jesus. Amen. Mchana wa leo nataka tu kukuambia kwamba Bwana Yesu anakupenda, nikikukaribisha tena katika ibada hii, kwa sehemu hii, wakati unasikia neno, na kukaribisha tu kwa jina la Yesu. Yesu anakupenda sana, anakupenda sana, na ndio sababu mchana wa leo anataka uweze kusikia neno ili aweze kusema na moyo wako, aweze kusema na wewe. Naomba tuufungue moyo wako ili aweze kusema na wewe. Karibu sana, tunakupenda na upendo wa Yesu. Karibu kwa nyote ambayo mko hapa na hata kwa wote ambao wanatufuatilia katika mitandao ya Facebook, tunawakaribisha kwa jina la Yesu. Karibuni kwa jina la Yesu, maana huyu Yesu ni mzuri sana. Huyu Yesu yeye ni mzuri sana. Uko tayari Yesu aweze kukufinyanga? Kwa sababu ili aweze kukutumia lazima uweze kuingia katika kiwango ambayo yeye anataka. Yesu Anataka kukutuma. Kuna assignment uko nayo, basi anakutengeneza. Hebu fungua na mimi katika Zakaria 13:9. Zakaria 13:9. Zakaria 13:9. Zakaria 13:9. That is the last verse of Zechariah chapter 13. The last verse of Zechariah chapter 13, that is verses 9. And I will bring the third part through the fire, and will refine them as silver is refined, and will try them as gold is tried. They shall call on my name, and I will hear them. I will say, it is my people, and they will say, the Lord is my God. Nami nitalileta fungu lile la tatu na kulipitisha katika moto, kati ya moto, nami nitawasafisha kama fedha isafishavyo, nami nitawajaribu kama dhahabu ijaribiwavyo. Wataliitia jina langu, nami nitawasikia. Mimi nitasema, watu hawa ndio wangu, nao watasema, Bwana ndiye Mungu wangu. Kabla ufike hapo, wakati Mungu atasema wewe ni wake, anakujaribu kwanza kwa kukutengeneza. Wakati ambapo utasema huyu ndiye Mungu wangu, kwa sababu atakuwa anatenda, kwa sababu atakuwa anatembea na wewe, utapitia test. Nataka kusema nini? Kuna mtihani. Hii mtihani ambaye Bwana Yesu anawachilia, pita mtihani. Maana ukisoma Yeremia 18, akamwambia enenda katika nyumba ya mfinyangi, uangalie vile anafinyanga. Na kuna vyombo ambaye mfinyanzi alikuwa anafinyanga, kwa sababu alikuwa anataka kuunda chombo, na jinsi akaiumba akaiona haijatoka vizuri, akaifinyanga tena ili aanze tena kuiunda. Nasema nini? Ili uweze kutoshea lazima utafinyangwa. Sijui kama unaelewa. Hapa anasema kwamba it shall come to pass, verses 9, and I will bring the third part through the fire. Turudi pale 8 ndio uweze kuelewa. 8 inasema, and it shall come to pass that in In all the land, say the Lord, two parts therein shall be cut off and die, but the third shall be left therein. Sijui wewe uko pande gani, kwa sababu kuna hii two thirds ambaye imekuwa cut off. Sasa ikabaki thuluthi moja, a third, 1/3, ambaye hii sasa itapitia kwa moto. Oh God. Kuna wale walikatwa kwanza. Kumbuka wakati ambapo Gideoni alipokuwa anaenda kwenye vita, watu ambao walijitokeza kwenda kwenye vita walikuwa watu 3,000. Bwana akawapatia mtihani, kwa sababu maisha ambayo tunaishi katika wokovu, ndio uweze kupandishwa cheo, ndio uweze kupandishwa uende katika darasa nyingine, lazima ufanye mtihani. Basi katika Zechariah 8:13-8 tunaangalia hapa kwamba it shall come to pass that in that land, say the Lord, two parts therein shall be cut off. Kuna wale watafeli hiyo mtihani, and those are the two thirds. Wakati ambapo Gideoni alikuwa anaenda kwenye vita, watu wakajitokeza ili waende wapigane, wanaume wenye nguvu wakajitokeza kwenda kwenye vita 3,000. Mtihani wakapewa kwamba waende mtoni wanywe maji. Kuna wale walifika kule na kuchukua mikono yao kuchota maji na kukunywa hivyo, na kuna wale ambao walifika pale na kuinama kama mbwa na kunywa hivyo. Katika mtihani huo wale walifeli walikuwa 2700, 2700, only 300 ambaye ndio walipasi hiyo mtihani. Hapa tunaambiwa kwamba 2/3, and it shall come to pass that in all the land, say the Lord, two parts there shall be cut off. Ujumbe huu inakaa mzito, lakini nataka uweze kuelewa, kwa sababu kuna watu ambaye wanatamani vitu ambaye Mungu ako nayo, lakini bado hawajaenenda na standard ambaye Mungu anataka. Na nataka kusema hivi, wewe ambaye unanisikia, kuna watu wataingia jehanamu wakati wanatamani mbinguni. Kwa sababu gani? Huenda watakuwa kwa wale 2/3 ambaye wakatwa. Sijui wewe uko upande gani, kwa sababu standard ya Mungu huwa haipungui. God has raised the standard, na ndiye aweze kukutumia, lazima uweze kupita mtihani. Kumbuka Abrahamu, Mungu akanena na Abrahamu in Genesis chapter 12, akamwambia ondoka Enda katika taifa ambayo nitakuonyesha, nitakufanya ukuwe baba wa mataifa. Haikufanyika the following day, ilimchukua muda. Mungu alimtokea akiwa na miaka 75, lakini alikuja kutokea baada ya miaka 25. Alitengenezwa, alipita mitihani mpaka wakati ambapo in chapter 17 of Genesis, sikia vile Mungu alikuwa anamwambia, kwa sababu Mungu alikuwa ametengeneza, ameona sasa kwamba Abrahamu ako anapita mtihani huu, na ndiposa akawa anamwagiza hii. Chapter 17 of Genesis. Chapter 17 of Genesis. And when Abraham was 90 years old, 90 years old and 9, 90 years old and 9. Another version just say direct 99. This is 99 years. The Lord appeared to Abraham and said unto him, I am the Almighty God. Walk before me and be perfect. Wacha nisome na hii Kiswahili, ama wacha nitumie the NIV. NIV. Pia nitasoma na Kiswahili tu. Cha kwanza nisome na NIV. Nataka uweze kupata kuelewa hii. Pata uweze kupata kuelewa hii. Chapter 17. Chapter 17. Genesis chapter 17. When Abraham was 99 years old. That one nimesema hivyo direct. NIV. When Abraham was 99 years old, the Lord appeared to him and said, I am God Almighty. Walk before me and be blameless. Hapa ikasema walk before me and be perfect. The other version inasema walk before me and be blameless. Walk before me and be blameless. Sikia na hii ya Kiswahili inasema hivi: Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawa mkamilifu. Go before me, be perfect. Enda mbele yangu ukawe mkamilifu. Go before me and be blameless. Utende haki, kwa sababu Bwana alikuwa ameona kwamba yale ambaye alikuwa amemwambia ile miaka 24 ndio hii karibu itimie. Basi alikuwa anamwagiza, go before me and be blameless. Go before me and be perfect. Enda mbele yangu na ukawe mkamilifu. Verses 2, And I will make my covenant between me and thee, and I will multiply thee extremely. I will confirm my covenant between me and you, and I will greatly increase your numbers. Nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana. Ndio uweze kufika hapo. Mungu anataka kwanza aweze kuona wewe ni mkamilifu. Mungu anataka ufanye mahusiano na yeye ili uweze kufikia hapo, kwa sababu kuna watu ambayo wanakuja leo hii wanapokea wokovu na wanataka watendewe. Kuna watu ambayo wanakuja kumtafuta Bwana, lakini kumbe wamtafuti yeye, wanatafuta kile ambacho ako nacho. Sikia Yesu akasema hivi kwa watu kama hawa, Mathayo 15 mstari wa 8. Mathayo 15 mstari wa 8. These people draw near unto me with their mouth and honor me with their lips, but their heart is far from me. Oh God. Watu hao tuko na wao leo. Watu kama wao tuko na wao. NIV, these people honor me with their lips, but their hearts are far from me. Oh God. Verses 9, but in vain they do worship me, teaching for doctrine the commandment of men. They worship me in vain. Their teachings are but rules taught by men. Mungu anainua kiwango, anainua standard. Je, uko tayari aweze kukufinyanga, uweze kupitishwa kwenye moto? Kwa sababu kuna wale kwanza watatemwa. Kwa nini? Ni kwa sababu wanampenda kwa kinywa tu, kwa maneno, kwa moyo wao hakuna, hawako hapo. Mungu anainua kiwango, na kiwango ambaye anainua, utapitishwa kwa moto mpaka uive, kama vile dhahabu inavyopitishwa kwa moto ili iweze kuiva na itoke kama imeiva. Mpendwa, nataka kukuambia nini? Kubali kupitishwa kwenye moto. Kubali kupitia katika hii mtihani. Kwa sababu gani? Mungu anataka kuinua kiwango ili ikapofika wakati ambapo atakuambia enenda mbele yangu mwanangu, uwe mkamilifu, ili na mimi nije nifanye agano na wewe. Ninapofanya agano na wewe, nitakuzidisha sana sana. Lakini kabla ufike katika nafasi ya kufanyishwa agano na Mungu, utapitia magumu, utapitia Kuna yale ambayo unapitia na kumbe ni mtihani. Pita, maana Bwana anaona moyo. Oh God. Pita mtihani. Ni Bwana anakupitisha hapo. Wacha kusema umeongoja. Ati umeongoja sana. Abraham aliongoja miaka 25. Wewe umeongoja miaka ngapi? Bwana anataka kukufanya uive. Ndio sababu amewachilia mambo hayo mengine ukapitia. Lakini ujue kwamba hatakuacha. Anasema hata upitie kwenye moto, hata kuacha ungue, hata upitie kwenye maji mengi. Ni kwa sababu anajua kwamba utaweza. Wakorintho wa kwanza 10:13. First Corinthians chapter 10 verse 13. There hath no temptation taken you but such as is common to man. But God is faithful, who will not suffer you to be tempted above that you are able, but will with the temptation also make a way to escape, that he may be able to bear it. Wakorintho wa kwanza 10:13. Jaribu alitakupata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye atawaacha mjaribiwe, atawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea, ili mweze kustahimili. Kile unapitia Mungu hatawacha uangamie. Atafanya malango ya kutokea. Kwa sababu gani? Mungu anaiwacha ili upitie so that aweze kukupatia promotion. What you are passing, si wewe tu, hata na wale walikutangulia walipitia kama hiyo. Labda ukifika mbinguni utamuuliza Abrahamu, ama utataka kumuuliza nani? Muulize. Lakini kwa sasa jitie moyo na ujue kwamba si wewe peke yako kama unapitia hiyo, na ujue kwamba